Lakini sio baba tamu, ingiza, nitombe, nitombe. Umeingiziwa, imefika, utamfanya tu. Wakisikia kelele wanajua ndo anakojoa. Oi, nasikia yaani mme wangu. Ui, uko ndani unajimwagia mpaka unakoma kwa nguvu. Ongeza sauti nikojoe, ongeza sauti, piga kelele nikojoe. Kuingiziwa kichwa tu, oh, mama yangu, kila kitu nitombe, tupo ukweni. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba. Leo nitazungumza namna ya kufanya mapenzi sehemu yenye kelele au yenye watoto au yenye wageni. Jamani, kuna watu hawajui kusoma nyakati au mazingira. Unakuta mtu anafanya mapenzi, anaona kabisa hapo pana watoto wanacheza, anafanya mapenzi, anapiga kelele hatari, Bibi, nakojoa, nakojoa. Ndio sababu unakuta watoto wetu siku hizi tunakuwa tunawaharibu kimya maadili. Mtoto anajua kila kitu. Unafanya mapenzi upo na mtoto. Na hii sizungumzi tu kwamba labda watoto wapo nje. Yaani kuna mwingine analala na mtoto wa miaka 5 6, lakini anapofanya mapenzi anapiga kelele mpaka inatokea yule mtoto alikuwa kalala anaamka, anaona lile tukio. Ndio sababu sasa hivi watoto wa miaka 5 6 unakuta wanafanya mapenzi na watoto wao na watoto wa umri wao kutokana na mazingira. Hivyo umeshaona katika mazingira yako sebleni pana watu wamekaa, kwa nini usipunguze sauti, usijikaze jamani? Ni kweli mapenzi matamu, unapofanya mapenzi unasikia raha, hususan mboi ikishaingia jamani, raha sana. Lakini naomba tujitahidi kupunguza sauti, tujitahidi kujizuia. Nawe mwanamke, nawe mwanaume, unapoona mwanamke wako umemuingizia anasikia raha sana, hebu fanya hizi mbinu, jitahidi hata uichomoe kwanza ili upunguze kelele, maana unaweza ukamziba mdomo mwanamke mwingine, au ukimziba mdomo anakutoa mkono, yaani anafanya fujo kisa tu anasikia raha na tombwa. Jamani, msiyafanye hayo mambo. Unapozibwa mdomo na mwanaume, wanaume wengine wapo anamziba mdomo hivi mwanamke wake hivi kabisa, unaona anamziba. Sasa unapomziba mdomo mwanamke wako jamani, ujue kabisa mwanamke wako anapiga kelele, basi jitahidi punguza baadhi ya vitu, itakuwa unamnogesha sana. We mwenyewe huoni aibu baada ya kutoka nje, we mwenyewe ujisikii vibaya. Watu wote wanakuangalia wewe, kila mtu anajua umetoka kulala na mwanamke jamani. Haya mambo ni siri jamani, hata kama mpo ndani, watu sio kila mtu ajue umetoka kufanya. Japo fikra za watu wengi, mnapoingia ndani wawili wanajua mnaenda kufanya. Sasa mwanamke wako mwambie usipige kelele, lakini vile vile kama kuna sabufa lina sauti kubwa, hebu jitahidi uwashe, weke sauti mziki mnene, ili mradi tu kelele zile zisikike. Unakuta kuna kelele nakwambia, watu wamejaa sebleni kibao na majumba ya kupanga kama mnavyoyajua jamani. Unaweza ukatoka zako, unakuta jicho lote watu wanakuangalia, na wengine ni wambea, wanakuhesabia hadi wanawake unaoingiza. Utasikia hey, yule wajuzi alikuwa ana kelele, ila huyu umemtombaje? Jamani, tujitahidi wanaume, wanawake, tujitahidi wanawake jamani kujikaza. Miongoni mwa watu wenye kelele jamani, sisi wanawake tuna kelele. Sawa, visauti vya mapenzi vinaongeza ladha, utamu, lakini tujitahidi sana katika kufanya hayo mapenzi, tupunguze kelele, kujikaza. Jamani, kujikaza. Kuna mdada mmoja alikuwa msela, nakwambia kipindi hicho tunaishi Tabata. Unaambiwa huyo mdada alikuwa na bwana wake, alivyokuwa na bwana wake anamleta mmoja huyo huyo kila siku. Tulikuwa tusikii kelele jamani za kulia. Jamani, kuna hiyo siku watu wamejaa sebleni kibao, naambiwa alileta mwanaume mwingine tofauti na yule bwana wake. Unaambiwa alivyokuwa anapiga kelele, tulizani anachinjwa mpaka tunapiga hodi, jamani, vipi ndani humo kuna usalama? Usalama upo jamani, mnapiga kelele hivyo. Nitajitahidi kuvumilia, nasikia raha sana, raha yenyewe haivumiliki.
Tamu sana. Tukasema mpo kwenye mahaba wenzetu. Sasa tulijua kelele labda anauliwa mwizi, labda hivi. Jamani, miongoni mwa watu wanapiga kelele. Wanawake huwa tunapiga kelele sana. Na wengine tunapiga kelele za kumwitia mwanaume ili aone kama namtomba vizuri. Na vile wanaume anapenda mtu anayepiga kelele, anayelialia, ajisikie sifa bichwa limjae, aone kama anamfanya vizuri. Mwingine utakuta usipopiga kelele anakuambia vipi tamu, hata kusemesha semesha tu tamu, huku anafanya unasikia la au niongeze, nimeingia, imeingia au bado, hasa imeingia au bado, wewe mwenyewe unajua, alafu kuna nifanya unaniambia hivyo jamani. Wewe mwenyewe umejua kama mboi imeshaingia, alafu unaniuliza mradi tu nipige kelele. Yani anatafuta kelele. Dada, kuna shogangu mmoja akaenda kwa bwana. Alivyoenda kwa bwana akafika huko nakwambia, akawa anafanya mapenzi kibubu, yupo kimya, lakini anavumilia tu, yuko nakwambia kumbe yule mwanaume amezoea mwanamke anayepiga kelele. Jamani, mambo mengine na nyinyi wanaume mnasababisha. Huo ni aibu. Hata ukitoka nje unakuta nyumba yenyewe ya kupanga, halafu unakuta mtu eti unataka apige kelele, basi akawa anamwambia piga kelele, piga kelele, mke wangu piga kelele, huku anamfanya mke wangu piga kelele, mke wangu, mke wangu piga. Hasa yule binti wa watu mwenyewe amezoea kuvumilia utamu. Jamani, kuna wanawake wanajua kuvumilia utamu, atasikia raha vipi yuko tu. Ndio sababu hata ukienda huko kwenye mahospitali kwa sisi wadada au wanawake ambao tunajifungua, unakuta mwingine anapiga kelele ya hatari mpaka nesi anakuja kumwambia wewe, pumzi zitakata, mtoto utaua na nini, utashindwa kusukuma. Alafu kuna mwingine naye pembeni pale ana uchungu kama wake, lakini anafanya tu. Yaani tumezidiana jamani, sio wanawake. Sasa unakuta anajifungua huyu na huyu anajifungua mwenye mikelele. Huyu hata kutoa chozi hajatoa, huyu mwingine ametoa chozi paka basi. Jamani, tuwe wavumilivu jamani, eh? Unakuta basi sasa unaambiwa hivi, shoga yangu yule alivyokuwa anaambia na yule mwanaume kwamba piga kelele nikojoe. Yaani mwingine ndio vibe lake. Sasa nikwambie kitu, ukikutana na mwanaume vibe lake mpaka upige vikelele ndio akojoe. Sasa wewe mwanaume jiandae. Azima kama ni redio, kama ni nini. Ukishaazima rafiki yangu, iwashe sauti ya mwisho kabisa. Ili kama wewe vibe lako ni akipiga kelele ndio unafika. Jamani, anakwambia hivi, love, nimekutana na wewe mwanaume, anakufanya hata kutwa nzima kama hujapiga kelele. Akanamwambia piga kelele nikojoe, piga kelele nikojoe. Kila akifanya piga kelele kwa nguvu ili nikojoe. Kwa nguvu, ongeza sauti nikojoe, ongeza sauti. Ndio mwanaume anafika jamani. Utasani wanagombana. We, nakwambia kutoka nje jamani, kama kawaida yake. Kumbe huyo mkaka ndivyo alivyo, watu wanamjua hadi pale. Akiingia na mwanamke, wakisikia kelele wanajua ndo anakojoa. Wanakusoma hadi nyakati ya kukojoa. We kaka wewe, weka sauti ya redio au mzibe hata mdomo hivi wakati unapiga kelele. Oh, hasa na ukimziba mdomo ndo usisikii hizo kelele, maana wewe si vibe lako mwanamke apige kelele. Kwa hiyo lazima usome mazingira. Kuna mazingira ya kufanya mapenzi mnapiga kelele, na kuna mazingira unaona haya sio. Jamani, niwapeni story moja. Safari moja kuna shoga yangu ameolewa Kilwa, ameolewa Kilwa ya Masoko huko, wale mnanitazama labda upo Kilwa huko. Kilwa ya Masoko maeneo ya visiwani kule, nakwambia kaolewa. Sasa ameolewa yani huku da, ila kwao ni kule. Sasa akaondoka. Wana tabia wakianza kufanya mapenzi wapiga kelele sana. Sasa kule nyumba yao pokweni hapo imejengwa haina signboard, halafu kiukuta kifupi kiasi kwamba ukisimama kitandani hivi unaona chumba cha pili. Yaani jinsi ilivyojengwa jengwa, si unajua maisha ya vijijini yalivyo. Nakwambia wakaondoka paka kule na mume wake.
Ikibidi walale kama siku mbili, lakini ilishindikana, ikabidi walale siku moja, asubuhi yake warudi. Aibu, mwanamke anaomba mapenzi ukweni, mwenzake mwanaume anamwambiaje, wewe mimi nakujua unavyopigaga kelele, bora nyumbani nawekaga sauti ya redio mpaka mwisho. Haya, huku nitaweka nini hapa ukweni? Aibu. Hamna mme wangu, najisikia kufurahika na wewe. Hamna mme wangu, najisikia kuenjoy na wewe, usinipangie. Tufanye, nitajitahidi kujizuia. Wewe mimi nakujua, ikisha noga uvumilie, nikikuwekeaga kichwa tu unalia. Sembuse uvumilie. Hamna leo. Haya sawa. Wakaandaana. Kuandaana, binti wa watu kuingiziwa kichwa tu. Oh, mama yangu. Kila kitu. Nakwambia bwana, nitombe, tupo ukweni. Nakwambia aibu. Asubuhi yake wamejiandaa mapema. Nakwambia asubuhi hivyo tengocha, sisi hatulali. Simesema mnakuja kukaa siku mbili. Hamna, tuna dharura ya kazi imejitokeza, kwa hivyo inabidi turudi da. Hatutaweza kuendelea kukaa huko Kilwa. Nakwambia mwanaume kaona aibu jinsi alivyopiga kelele. Nakwambia sasa huyo mwanamke ni kwao, afadhali yake yeye. Huyo mwanaume ambaye sio kwao ni ukweni. Nakwambia anaona hata aibu kumwangalia mama mkwe usoni. Utazani mwanaume mwanga amewanga usiku, amegundua kwamba amegundulika. Nakwambia anaangalia chini, anaona aibu. Mwanamke anapiga kelele, wamefanya kimoja tu, nakwambia asema yani sirudi tena. Unapiga kelele kama unauliwa, huoni mazingira. Hasa ndo mazingira kama hayo, umeshajua hapa niko ukweni na hapa hamna singbodi. Jamani, afadhali nyumba ni singbodi. Jamani, ushawahi kupanga nyumba haina singbodi ukaona mazingira yake? Nakwambia utakuta fulani wanafanya mapenzi, wanapiga kelele, nyinyi wote hamlali. Jamani, kuna nyumba nilikaaga Tabata. Jamani, huyo mdada anavyobibishana na mume wake, sasa utawasikia usiku wakianza kutombana. Jamani, dada anajua kulia. Tam, mume wangu usije ukamfanya mwanamke mwingine. Jamani, usije ukamfanya mwanamke mwingine. Oi, nasikia yaani mume wangu yangu hivi yangu peke yangu kweli hiyo. Jamani, viswali vya ajabu ajabu yupo kwenye kiuno. Jamani, kelele, watu wote usingizi unakata, mnabaki mpo macho mnasikiliza tu show inavyoendelea. Hapo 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 hapo. Basi sasa usikute we huna mume baba au huna mke. Hui, uko ndani unajimwagia mpaka unakoma, unatamani ukawagonge useme yani hapa sikubali. Jamani, tupunguze vikelele. Kweli kelele za mapenzi zinaongeza ladha, lakini kelele ziangaliwe na mazingira. Jamani, jikaze. Umeingiziwa imefika, utamfanya tu lakini sio baba tamu ingiza nitombe nitombe. Hii wewe uone aibu. Jamani, mimi naomba niishie hapo. Kipindi kingine mimi nitafute mitandao ya kijamii. Nitafute mitandao ya kijamii natumia kama Love DTZ jamani.